J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Kutokana na timu yenu licha ya kuweza kupata sare nyumbani.
Yaani swala kuridhishwa sio leo tu. Tokea muda mrefu Simba liridhishi mpaka sasa hivi. Yaani tokea muda mrefu Simba liridhishwi kwa sababu yaani hili mimi nitarudia mara kurudia. Simba haina viongozi wa mpira. Simba haina viongozi wa mpira. Simba kuna matapeli wa mpira. Unaelewa? Alafu tuwape salama akina Agi, akina KMC Wanda, au akina Mapama hao, akina Pasi Milioni, akina Kisugu.
Mapama ndio nani?
Unaelewa? Sisi sio wajinga. Kuchukua yai ambayo limeoza kutupakia rangi kutuambia yai mzima. Sisi tunajua kila kitu kinachoendelea Simba.
Wamefanya nini hawa?
Unaelewa? Hao wanaweka mbele kutupoza sisi. Unaelewa? Yaani wanaweka mbele kutupoza sisi, Simba itakuwa hivi, Simba itakuwa hivi, Simba itakuwa hivi, msijali. Njoni uwanjani, sijui maneno watu maneno, sio hapa shilingi ngapi ngapi. Tunawaambia Simba sio ya kwao. Wasijione wapo karibu na viongozi kwamba sisi hatuna akili. Na sisi tunao uwezo kufanya uchawi wanaofanya wao. Unaelewa? Sisi tunaweza kufanya uchawi wanaofanya wao, lakini tunajua tunaigharimu timu. Ukifanyia uchawi timu yako unaigharimu wewe mwenyewe. Na kama kweli una uchungu na timu, wangesema kama viongozi nyinyi matuzingua. Mechi ya Namungo na Simba, KMC Wanda alikuwa pale, alikuwa anaunyaunya. Oh, mimi nimwambia viongozi, nikaenda kwa viongozi, sio anisema, sio nakuaje. Basi mimi na bwana nikae kimya, sasa kuongea na waandishi wa habari. Alikataa kuongea na waandishi wa habari pale. Unaelewa? Leo hii sio mpaka ngapi ngapi huko tayari shakaa tayari. Waanza kuongea, oh, mechi ya kesho kutwa sijui inakuaje, njooni uwanjani hamna shida, sijui kwa pale palikuwa hivi. Unaelewa?
Uone kama wanafanya hivi ili msigawanyike.
Nimekuambia hivi, Simba itazidi kugawanyika.
Kwa namna gani?
Simba ishapotea, viongozi hamna.
Una uhakika gani?
Simba uhakika gani? Wao yaoni. Leo hii mpaka leo hii nikuuliza wewe, kocha wa fitness yuko wapi?
Naambia bro huyu aongea.
Leo hii kocha wa fitness yuko wapi Simba?
Kila kitu kinakuja kwa mchakato.
Kwa mchakato. Sasa mimi nakwambia sasa, mimi ukinipa timu ya Simba ile pale, mimi ndio kiongozi. Cha kwanza kwanza yule kocha viungo Mtunisia yule anarudi pale Simba. Kabla ya yote. Sijui mnaelewa? Mimi napewa Simba kwa akili yangu mimi hapa. Kwa akili yangu hii. Cha kwanza namrudisha kocha yule Mtunisia viungo, anakaa pale anafanya kazi. Alafu naangalia wala kina Miquissone wale hawana shida yoyote. Yaani ni uzito tu wa mwili. Mchezaji anakimbia kama bata mwenye mayai.
Nani huyo?
Si wachezaji wa Simba. Wachezaji wanakimbia kama bata mwenye mayai. Yaani kauli kwa kata tamaa vipi?
Uone kama hizi kauli zinawakatisha tamaa wachezaji wenu?
Tunawaambia ukweli, wanakimbia kama bata, hawana fitness ya kutosha. Na ile inasababisha kwa sababu ya kutokuwa na kocha wa viungo aliyokamilika. Yule Mtunisia ni kocha wa viungo aliyokamilika. Kwa nini simrudishe? Kaka, unaweza kumuoa mke ukakaa naye, ukamwacha kwa makosa, kwa sababu labda makosa yake yeye. Lakini ukakaa ukajua huyu mwanamke nimemwacha kwa makosa yangu mwenyewe, unamrudisha na kaa naye, maisha yanaendelea. Kwa nini yule kocha simrudishe? Kuna nini hapa? Anataka shilingi ngapi? Sisi tuambie. Timu inakaa siku 10 na kitu, haina kocha viungo.
Kwa hiyo mko tayari kuchanga kumleta kocha viungo?
Sisi tumechanga mpaka uwanja kaka, uwanja kuchangia uwanja.
Sembuse kocha.
Bilioni ngapi mpaka sasa hivi? Washakula wale. Tumechangia wale sasa washakula wale.
Kwa mnataka kuchanga kuleta kocha viungo?
Matapeli wale. Yaani sio kocha viungo tu. Watuambie sisi timu haina hela. Shanaelewa, timu ya Simba haina hela, tuambie mashabiki wa Simba na wanachama.
Mbona wamesajili sasa kama haina hela?
Sawa wamesajili. Sasa kama wamesajili, kuondoa ngoma juani. Umemchukua mke unamhudumia. Usiwazilishe watu kwa kumchukua mke, itwa kuona mioa. Unamhudumia yule mke. Kuoa sio shida, unamhudumia.
Ndio maana wanacheza.
Hata kila siku avae. Kucheza sio tatizo. Si ndio tunasema yale, anacheza unamhudumia ipasavyo. Afu wachezaji, yaani itakiwa hata Boko aongee, aseme.
Muulizeni ana ushahidi wa haya anayosema au mbona muulize maswali.
Unaelewa? Aseme. Umeelewa? Aseme kwamba jamani Simba sisi wachezaji tuna shida 1 2 3. Yes kapteni.
Sasa hii sare tu unaongea namna hii, mngepoteza ingekuwaje?
Aseme. Mimi siwezi kuongea sare. Nifuatilie kaka. Mimi siwezi kuongea sare.
Sawa, leo tunazungumzia leo sasa, unaongea namna hii.
Shida ya Simba sio leo tu. Shida ya Simba ni mwendelezo wa matatizo. Yaani shida ni mwendelezo wa matatizo. Shida ya Simba ni viongozi wa Simba ni wabovu. Bila maelezo kaka.
Leo hiyo umekuwa wabovu kaka.
Kwani leo tu?
Kaka, Simba imechukua ubingwa misimu minne huko nyuma.
Mfululizo.
Kiongozi alikuwa nani?
Kiongozi kwa nani? Kwani kiongozi anaweza kubadilika kama mbovu?
Jibu basi swali kwanza. Kiongozi alikuwa nani?
Mahojiano unafanya huku ndugu yangu, tukimaliza utahojiwa na huyo. Kwa nini?
Naweza kumjibu.
Sawa tuna
Inaweza kama watu wenyewe hao tunasema. Inaweza kama watu wenyewe tunasema hao.
Kina nani hao?
Ha? Si ndio hao machawa wa viongozi mamluki? Inaweza kama mamluki kweli.
Mbona mmegawanyika?
Mnaelewa? Inaweza kama mamluki kwa sababu Simba kama yaani huyu kama anaipenda Simba kwanza angepiga kelele tokea mwanzo.
Lakini huyu mwana Simba mwenzenu
Unaelewa? Hata kama mwana Simba inaweza kama mamluki.
Kuna jamaa wa Simba mbona wengi
Kwani shida Simba au shida mamluki? Kwani shida Simba? Ndio akina Kimziwanda akina Hagi.
Lakini kauliza swali la msingi.
Ehe, swali la msingi. Haya.
Hajamalizia huyu kamkatisha.
ni maoni yake. Ni maoni yake.
Nimekuambia kiongozi anaongoza taasisi. Inafika hatua uongozi unamshinda na achia ngazi. Ndio maana ukiweka ukoma viongozi.
Lakini ni maoni yake.
Unaelewa?
Wewe umezungumza, amekuacha naye ametoa maoni yake.
Kauliza huyu kipindi Simba anachukua ubingwa viongozi alikuwa kina nani?
Ndio akina Mangungu, akina Tuageni.
Sasa hivi viongozi kina nani?
Washachoka kuongoza Simba.
Kitu ambacho huyu hawezi kukubali.
Hawezi kubali vipi? Timu ya Simba ni mchezo mzuri.
Lakini naye ametoa maoni yake.
maoni yake tunafahamu, amesema kwa kipindi hicho, ila ukizungumzia Simba sasa hivi shida ipo kwenye uongozi, shida ipo kwenye uongozi.
Huyu anaangalia kipindi hicho. Wewe unaangalia kipindi hicho. Kipindi hicho cha kazi gani sasa?
Murtaza Mangungu, Try Again, wajitathmini. Simba si tunaumia, si tunanunua jezi
Haijulikani na ugonjwa
Hakuna kati cha hao wale.
tunaichangia Simba.
Kanunua jezi.
Hata kama ananunua jezi yeye, si tunapitia maumivu,
Hapa hakuna cha hao.
timu haijulikani na ugonjwa wa korona au ukimwi
tunapitia maumivu makubwa.
Unawamudu hao?
kumanina.
Wewe unawamudu?
Nisikilize. Umesikia? Sisi hawa viongozi, sisi hawa mashabiki, wakati usajili umekamilika, sisi hawa ndo tulisema viongozi wetu hawana deni. Sijui mnakumbuka waandishi wa habari?
Kwenye usajili, sawa, kwenye usajili.
Mnakumbuka kwamba viongozi hawana sasa anachowalaumu huyu viongozi kwenye upande gani?
Na wakaahidi kwamba miongoni mwa ahadi kwamba mtaifunga Yanga.
Asante. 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 Ngoja nimpe mfano hai.
Nisikilize.
Ngoja nimpe mfano hai.
Umesikia?
Kaka.
Ile swala la kuifunga Yanga, umesikia? Swala la kuifunga Yanga uwezo ukatoka tu moja kwa moja kwa sababu bwana tutaifunga Yanga, tutaifunga fulani. Huu mpira.
Sio kuifunga Yanga.
Sawa.
Wewe.
Kiongozi kama kiongozi hawezi kuzungumza hayo. Mwenye uwezo, hata kocha mwenyewe anajua mpira.
Umesikia? Umesikia?
Hawezi kusema mimi nitawafunga wale.
Shida sio kuifunga Yanga.
Sawa?
Au shida sio kutufunga sisi Yanga.
Hawezi.
Hiyo sio shida.
Wewe ni mwana Simba.
Shida ya Simba mwendelezo wa Simba mbovu.
Wewe ni mwana.
Simba, ngoja nikwambie kitu. Simba hata kama ikicheza na timu yoyote duniani hapa, hata kama timu kutoka polini huko,
Nataka nikuulize swali moja, wewe mwana Simba. Wewe mwana Simba.
Hata utaki.
ikiamua kutafuta goli inapata.
Hivi yeye kama ni mwana Simba, ili timu ifanye vizuri, kuna uongozi bora, kuna ushirikiano baina ya uongozi, wanachama, wachezaji na
Kwa hiyo mnavyosema uongozi, endapo uongozi hautabadilika lakini timu ikabadilika, uongozi utakuwa bora tena ama mtataka watoke?
Kwani mtoto wako ni kwa mwizi, ukimwambia mwizi akibadilika kuna ubaya? Mwanao ukimwambia wewe mwizi unaiba na akabadilika itakuwa vibaya? Sio vibaya eh. Basi wajue kama viongozi wale sio viongozi wa mpira, na wakitaka badilike wao viongozi wa mpira.
Wanaokanga vyeti.
Umeelewa? Wale viongozi sasa hivi sio viongozi wa mpira, na wakitaka wabadilike wa viongozi wa mpira.
Kitu kimoja. Simba hapa mantiki ni kwa ajili ya mechi ya leo. Ushanielewa? Sisi tumecheza na De Agosto, tumeingia makundi msimu uliopita. Tumefungwa sisi. Umeona? Tumefungwa na Oroya mechi ya kwanza.
Unarudisha msimu uliopita.
Hatujapata. Ngoja nikupe mfano.
Na mimi nitakupa mfano wa msimu uliopita.
Sawa, nisikilize.
Msimu uliopita tulimfunga Yanga.
Tumefungwa na Oroya.
Msimu uliopita tulimfunga Yanga, mwaka huu tumefungwa.
Mimi nazungumza klabu bingwa, mimi nazungumza klabu bingwa.
Usizungumzie msimu uliopita.
Mimi nazungumza klabu bingwa.
Zungumzia sasa. Msimu uliopita.
Kitu cha leo sikiza nikwambie.
Usituambie masuala ya mwaka jana.
Mantiki. Sikiza basi nikwambie.
Masuala ya mwaka jana usituambie.
Huyu anaweza akamzungumzia ex wake wa zamani kwa mambo mazuri.
Wewe vipi? Wewe unatuambia msimu wa mwaka jana.
Wewe unaweza
Basi anaongea basi moja moja tunasikilizana. Anaongea moja moja tunasikilizana.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?